Kuwa makini na mtu anayeenda kwenye nyumba za ibada alafu anafanya maovu haya matano. Ni vyema zaidi kutambua kwamba ikiwa upo na mtu ambaye haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, anaenda katika nyumba za ibada lakini anafanya maovu haya matano, kwa maana ni maovu ambayo yanadhihirisha kwamba huyo mtu ni katili, yani kuliko hata shetani. Watu wanasema shetani ni katili, lakini fahamu kabisa kwamba kama una mtu upo naye karibu alafu anaenda kanisani au msikitini anafanya haya maovu matano ambayo nitaweza kuyataja, fahamu kabisa kwamba huyo mtu ni katili kuliko kawaida, na haya mambo yanahusiana na mambo ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama wewe uamini mambo ya ulimwengu wa kiroho, pisha hii mada kwa sababu inahusiana na mambo ya ulimwengu wa kiroho. Jambo la kwanza ambalo kama mwanamke au mwanaume alisha kulifanya la ovu, yaani mtu anaenda kanisani au msikitini alafu anafanya uovu, ni kwamba ikiwa mwanaume anakula wanaume wenzake matako na anaenda kanisani au msikitini, ogopa sana huyo mtu, kwa sababu kwa kawaida katika ulimwengu wa kiroho huyo mtu anapenda sana mali. Kwa hiyo inapotokea jambo lolote la kuua mtu kwa ajili ya mali, ni rahisi kumuua mtu. Yaani kama mwanaume anakula wanaume wenzake matako na anaenda kanisani, muogope sana. Yaani ogopa sana huyo mtu, usiwe naye karibu, kwa maana ni mtu ambaye katika ulimwengu wa kiroho anapenda sana mali kuliko uhai wa mtu yoyote yule. Na pia jambo lingine la uovu ambalo mtu kama analifanya, ikiwa mwanaume yeye ndiye analiwa na mwanaume mwenzake matako, fahamu kabisa kwamba unatakiwa umuogope kama anaenda kanisani au msikitini, muogope sana, kwa maana hawa kwa 90% katika ulimwengu wa kiroho huwa lengo lao ni kuangusha makanisa au kuangusha mtu ambaye ana uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mtu au ni mojawapo ya mtu ambaye unatakiwa kuweza kumwogopa ikiwa anaenda kanisani au msikitini lakini anafanya hili ovu. Na pia jambo lingine ambalo au ovu mwingine ambao mtu akifanya unatakiwa umuogope ni kwamba mwanamke anayesagana, mwanamke anayefanya mapenzi na mwanamke mwenzake. Katika ulimwengu wa kiroho wanawake wa aina hii ni wanawake ambao wanapenda sana mali na fedha, na sio ajabu kuwaua waume zao kama wataolewa, kwa sababu ni aina fulani ya roho fulani ambayo mwanamke anakuwa nayo ya kutamani mali, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho mwanamke na mwanamke wanapofanya mapenzi kuna roho chafu zinawaingia. Kwa hiyo ogopa sana mwanamke ambaye anasagana hapo anaenda kanisani, yaani muogope sana sana sana. Inapotokea swala la kukuua kwa ajili ya mali au fedha ni jambo la kawaida kwake. Na pia jambo lingine ni kwamba ogopa sana mwanamke au mwanaume wanaoshiriki kufanya mapenzi kinyume na maumbile, yaani kufanya mapenzi matakoni. Hii ni mojawapo ya uovu ambao unatakiwa uweze kumwogopa huyo mwanamke au huyo mwanaume ikiwa anaenda kanisani au msikitini na anafanya uovu, kwa maana 90% ya hawa watu katika ulimwengu wa kiroho huwa wanaenda kuvunja makanisa. Yaani unakuta kama ni mwanamke anafanyiwa kinyume na maumbile, basi utakuta anatafuta waumini wenzake au mchungaji aweze kumfanya kinyume na maumbile. Kwa hiyo anakuwa anavunja kanisa, ule uwepo wa Mungu. Hivyo hivyo kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo waogope sana hawa watu kwa sababu wanakuwa hawana uwepo wa Mungu kabisa. Kwa hiyo ogopa mtu ambaye anafanya hiki kitu alafu anaenda kanisani au msikitini, kwa maana huwa katika ulimwengu wa kiroho hawana ubinadamu kabisa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo. Na pia ogopa mtu ambaye anafanya mapenzi ya mtungo, yaani mwanaume anapiga mtungo au mwanamke anakubali kupigwa mtungo na anaenda kanisani au msikitini. Ogopa sana hawa watu. Katika ulimwengu wa kiroho hawa watu huwa ni wabinafsi kuliko kawaida na wapo tayari kuua mtu kwa ajili ya fedha. Yaani wapo tayari kuua mtu kwa ajili ya fedha. Kwa hiyo kama una mtu ambaye anafanya hili jambo na anaenda kanisani au msikitini, ogopa sana huyo mtu, kwa maana hana ubinadamu kabisa. Kwa hiyo kama unaamini katika ulimwengu wa kiroho na una mtu ambaye anaenda kanisani au msikitini na anafanya haya maovu, kuwa naye mbali kabisa, kwa sababu kama itatokea sababu ya kukua, ni rahisi kukua, kwa maana hana ubinadamu. Na 99% makanisa mengi ambayo, yaani 99% makanisa pamoja na misikiti haina uwepo wa Mungu kwa maana ya hawa watu ambao nimeweza kuwataja. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna watu wanaenda kanisani kama utaratibu, lakini hawaendi kumfuata Mungu wa kweli, kutokana na hawa watu ambao wanafanya maovu katika makanisa au katika misikiti. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ikiwa Mtu anaenda kanisani au msikitini anafanya haya maovu, kuwa naye makini. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole.